صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ما قال ربنا وسيدنا وخالقنا من الشاكرين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم واشف به مرضانا وعافي به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا، وشاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema yake na kwa taufiki yake. Ametaka mimi na wewe tufikie siku kama hii. Ni shukurani kubwa sana, yapasa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema kama hii. Wallahi, kuna wengi walikuwa wastahiki kunishinda mimi na wewe waifikie hii siku, lakini ajali imewakoma. Ajali yao, likulli ajalin kitab, kila mmoja na maandishi yake. Si kwa kuwa mimi na wewe twastahiki sana kuifikia Ramadhani, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amependa kutufikisha hii Ramadhani, kutuangalia tutaifanyia nini Ramadhani, tuna nia gani ndani ya Ramadhani, tuna malengo gani ndani ya Ramadhani. Wa ila kulikuwa kuna wengi walikiitambua Ramadhani, walikiitukuza Ramadhani, walikiheshimu Ramadhani, walikiipa haki yake Ramadhani, na leo Ramadhani yasikitika kuwakosa wao. Na tutahadhari tusiwe ni wale watu ambao kwamba Ramadhani itasikitika kutukuta sisi tuko hai, angalau iseme hako fulani si haba yuko na fulani, mara hii ni ameazimia nia nzuri, mara hii ni ana nia njema ya kuhuisha Ramadhani na yaliyomo Ramadhani. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kama alivyotufikisha mwanzo wa Ramadhani, inshallah atufikishe mwisho wa Ramadhani, na atujalie ni wenye kuipa haki yake Ramadhani kwa namna itakao. Wa ila hadithi yatisha sana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kutuambia, ya kusema ba'uda man adraka ramadhana wa lam yughfar lahu fa in lam yughfar fi Ramadhan famata yughfar lah. Yuko mbali na rehma ya Mwenyezi Mungu ambaye atapata ofa ya kuwa kuna msamaha wa kinguvu wapewa, lakini asiupate. Adraka Ramadhan falam yughfar lah. Kwa nini asighufuriliwe? Kwa sababu Ramadhani yenyewe, asli ya Ramadhani ni msamaha. Asli ya Ramadhani ni msamaha. Ni kama wewe, walillahi almathalul a'la, uambiwe ingia supermarket tukua utakacho. Haitwi supermarket ila huwa kuna kila kitu. Uingie useme mimi sikupata chochote. Hebu kweli mwenye akili akuona nje, ukimwambia mbona umetoka mikono mitupu, sioni chochote, atakwambia ima una wazimu wewe au sijui, hajui hata akwambie neno gani liwe sawa kwako wewe. Ndio mfano wa muumini aingie ndani ya soko la Ramadhani, soko ambalo kwamba mujarrad ya kuingia tu Ramadhani, maghfira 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 maghfira, mwanzo wa awalu laila min Ramadhan ila akhiri laila min Ramadhan. Mwisho wa Ramadhani Mwenyezi Mungu huwatahuri watu na moto kwa idadi alioanza kuacha huri kuanzia mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho wa Ramadhani, kisha usipate maghfira kama haya. Ndio Mtume swalla sallam asema bauda, yuko mbali na Ramadhani. Alhamdulillah, tumuomba Mwenyezi Mungu atutimizie nia zetu, na kama hujatia nia nzuri katika Ramadhani kama hii, bado fursa unayo, badilisha nia yako, badilisha mwelekeo wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia walikulli wijhatun huwa muwalliha, utakaponuilia wewe inshallah na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutimizia nia yako. Tia nia nzuri, kusudia makusudio mazuri, tia azma insha Allah, iwe Ramadhani hii ndio iqbala ala Allah, ni kuelekea moja kwa moja, hakuna tena kugeuza uso, uwekelee kwa Mwenyezi Mungu. Fawalli wajhaka.
Fahaithuma kuntum fawallu wujuhakum shatra, elekeeni kwake yeye, tuelekee kwake yeye Mwenyezi Mungu, wala tusigeuze moyo uso wetu mahala pengine insha Allahu taala. Tuwapa tahnia kila ule ambaye kwamba amefunga. Mwenyezi Mungu amjalie Ramadhani hii ni Ramadhani ya kupata maghfira, ya kupata rahma na ya kupata itkum minan nar. Na wale ambao kwamba hawakufunga, Mwenyezi Mungu inshallah awafikishe. Pengine tuulize suala, kwa nini sisi tufunge leo? Maana masikitiko kuwa tuko Kenya hii hii, kuna wengine wafunga, kuna wengine hawafungi. Kenya hii hii, mwezi ulionekana Kenya hii hii, na bado watu watafautiana. Napenda nielezee masala mawili kabla sijaingia kwa madhumuni ni yatakayo. Kwa nini sisi tufunge leo? Je, wale ambao kwamba hawakufunga, manake haiwezekani kuwa sote tuko sawa, haiwezekani. Lazima mmoja ameitahidi lakini akakosea, mmoja amejitahidi akawa uko sawa. Sisi tena haswa nikisema sisi kama madhhab ya Imam Shafi'i ambao ndio asaidi kwetu yaloenea huku kwetu, katika masala ya mwezi kuna njia tatu. Kuna njia we mwenyewe uone, huna haja mtu kusadikisha, ataka kwambia bwana, lakini ni kweli wewe umeuona mawingu yote haya, we mwenyewe wajua umeuona. Usiwe na wewe ukawasema pengine si kweli mimi sikuona. Ikiwa wewe mwenyewe umeuona, ni lazima kwa haki yako wewe mwenyewe ufanye nini? Ufunge. Si ni wewe mwenyewe umeuona? Lazima. Hata watu salala, mwezi gani uliouona wewe mawingu yote haya? Mawingu yote, kwani Mungu hawezi kutoa penyenye katika mawingu yale ukaonekana? Hii ni masala ya kwanza. Mtu yeye mwenyewe ameona, huyo hakuna wasiwasi, lazima yeye afunge. Ameaminiwa hakuaminiwa, lazima yeye afunge. Pili, wewe mwenye kuambiwa na mtu, kuna masala mawili. Kuna kuambiwa na mtu, kuna kutangaziwa na hakim, kadhi. Haya masala mawili tofauti. Anapokuja kukwambia mtu, ni mtu amekuja rafiki yako, bwana, mimi mwezi nimeuona, ukitaka muamini ufunge na yeye, usipotaka mwambie mimi sikuamini, khalas, masala yamekwisha, hulaumiwi kisharia. Tumefahamu hapo? Ni mtu amekuja amekwambia, hata babako, baba, lakini sikuwa ni handa saa hizi. Kuna wengine ni hayo, mtu toka tokako huko, pengine hata ukimuuliza umeuona mwezi, akakuonesha huku huku ndo tokako mwezi ndo kuangaliwa hapo. Lakini sharia ya ruhusu mtu, kama mtu amekwambia, kama mimi Izudini nimekwambia una haki ya kuniamini, una haki na kutoniamini, wala katika sharia utakuwa huna makosa. Sasa kuna masala hakim, kadhi ametangaza. Kadhi ametangaza. Wajua kadhi akikutangaza kuna njia mbili. Kuna kadhi kumwambia wewe, mimi nimeuona mwezi. Tuko hapa masala ya kwanza. Wewe umwambia kadhi, mimi nimeuona mwezi. Kuna masala ya pili kumwambia mimi rafiki yangu ameuona mwezi. Rafiki yako amekwambia wewe, wewe ukamwamini, na wewe ukaenda kwa nani sasa kuthibitisha? Ni wewe uliouona? La, si wewe uliouona. Alouona ni mtu wewe wamwamini. Pale kadhi lazima atake watu wawili ambao kwamba wataelezea kuhusu wao yule alowaambia wamemwamini watu wawili. Lakini ukija wewe kama wewe kwa kadhi, yatosha peke yake kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani peke yake katika miezi 12 ndio mwezi hauhitaji kuonekana na watu wawili, yatosha kuonekana na mtu mmoja, bora awe ni mwadilifu. Hafai ni mtoto mdogo, hafai ni mwanamke. Mwanamke akikwambia, kadhi hawezi kutangaza kwamba mwezi umeonekana na mwanamke, lakini wewe waweza kufunga kwamba mwezi umeonekana na mwanamke kama wewe. Lakini kama kutangazia jamii mwezi umeonekana na wanawake, atakaye kumwamini kama yeye afaa. Lakini itatulazimu sisi kufunga kwamba mwezi umeonekana na mwanamke? La, mwanamke hukubaliwa katika riwaya, ni adlu riwaya, lakini si adli ru'ya. Katika masala ya kisharia kuna adli riwaya na adli ru'ya. Mtumwa, mtoto mdogo, mwanamke.
Wakielezea kupokea hadithi ya Mtume tutawakubali sallallahu alaihi wasallam. Masala ya mwezi wao hawakuwekewa mtumwa, mtoto mdogo, mwanamke. Lakini wafaa kama wewe kumkubali ama kama jamii kuwatangazia haifai. Lakini mtu mmoja amekuja kwa kadhi akathibitisha, na kadhi akamwamini kwamba huyu ni mwaminifu. Kadhi akitangaza hulazimu kila aliyoko chini ya wilaya yake kufunga, lazima. Wala haulizwi kadhi, kadhi haulizwi kwa mujibu gani wewe umemkubali huyu, kwa sababu yeye maadamu akisha kumfanyia ni muwathaka ule aaminika, khalas, imelazimu moja kwa moja. Na tukisoma hadithi jamanini, mambo yaliyotokea Kenya na mambo yaliyotokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia ya kwa wakati wa Mtume ni makubwa zaidi kuliko yale ya jana. Wakati wa Mtume yule bwana alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, inni raaitu alhilala. Mimi ni sikiliza vizuri, sikiliza kwa makini, kwa makini, maana tusipelekwe kwa hawa. Leo mimi nataka nitamfuata Chief Kadhi, kesho mimi sitaki, mimi simfuati Chief Kadhi. Mimi nakwambia siku yoyote, hata ukasikia Izudin hakufuata, lakini sharia kadhi akitangaza, responsibility ni yeye, yastahiki sisi tumfuate. Huyu bwana alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, mimi nimeuona mwezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, atashhadu an la ilaha illallah, nini maana yake? Yani wewe Muislamu? Maana yake yule bwana hata Mtume alikuwa hamjui mwanzo wala mwisho, wa ila Mtume atamwambia wewe Muislamu. Maana yake mtu akakuuliza atashhadu, wewe washuhudia la ilaha illallah, maana yake amekuuliza wewe Muislamu, au sio? Ina maana nyingine swala hili. Wewe sasa umekuja kwangu mimi, Sheikh Kadhi, mimi nimeona mwezi. Kadhi akwambie wewe washuhudia la ilaha illallah na Muhammadar Rasulullah, mwambie mimi nashuhudia. Wajua maana yake amekuuliza nini? Maana yake amekuuliza wewe ni Muislamu. Hiyo ndio maana yake. Maana yake asokuwa Muislamu bado hashuhudili la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Maana Mtume hamjui yule bwana atoka wapi, wala nkina nani, wala nkina nani. Huyu wa jana ilikuwa ni imamu ndani ya jeshi, ni imamu, si kamanda, ni imamu akiswalisha msikitini. Haya, haitutoshi hiyo mtu akiswalisha msikitini. Pili, haiangaliwi mujarrad ya kumuuliza mtu, wewe wamshuhudia Mwenyezi Mungu? Eh, mimi namshuhudia. Khalas, tangaza. Hakuulizwa umewahi kuswali mara ngapi, umewahi kuswali nyuma ya nani, nani akujua wewe katika jamaa, kuna mtu amjuae huyu? Wewe washuhudia, khalas. Ya Bilal, adhin fi nnas bisawm. Mtume sallallahu alaihi wasallam aambie watu, Bilali, haya tangaza watu wafunge. Kuna wepesi zaidi ya hii? Lakini masala ya kuwa mwezi umeonekana Mombasa, na mimi nina mtu Mombasa nikampigia akasema sisi hatukuona, hii si hoja kuwa haukuweza kuonekana. Kwani hapa Mombasa mara ngapi sisi uangalia mwezi ukasikia msikiti fulani wameuona, misikiti mingine hawakuona? Maana si kweli? Hailazimu, twaweza kuwa sote tuko juu msikitini, akaona watu wawili wengine wasione, maana hakuonekana. Si hoja kwamba sisi tulikuwa na watu hola. Hizi ni hoja baridi kwamba sisi tulikuwa na watu hola tumewapigia, wamesema wao hawakuona. Hailazimu ukionekana hola kwamba watu wote lazima waone. Kwani hoyo alikuja kwa Mtume hakuna mwingine? Mbona alikuja peke yake? Kwa nini wasije watu 6, 7, 8 mpaka kwa Mtume kwambia ya Rasulullah, nimeona mimi na hawa? Kwa amekuja peke yake, na Mtume asimuulize hakuna wengine, basi wepwekee salala. Si hoja. Wajua jamanini, twendeni na hujaju sharia, hoja za kisharia. Wana itihadi yao, wameitahidi, lakini mimi nataka sisi ambao hatujasoma kisawasawa, wala hakuna hoja msikiti fulani wala sehemu fulani wala mji fulani. Hoja mwezi ameuona Muislamu, khalas. Kadhi amethibitisha, khalas. Mji fulani si hoja, hata Maka na Madina si hoja. Ikiwa mwezi haukuonekana, haukuonekana. Na mwezi ikiwa hapa umeonekana, hata Meru, kwani hakuna Waislamu? Seme hao labda walikitu kwa Mongokaa wakaona Mongokaa wakasema ala, kunao Waislamu.
Kunao wacha Mungu mji wowote. Hatuangalii mwezi umetoka kwenye mji fulani wala mji fulani, tuangalia alouona mwezi ni nani. Sasa ukitoka mji fulani alouona ni mtu kipofu, utakubali? Maadamu ni wa mji fulani. Mwezi haifungamani na mji, mwezi wafungamana na alouona ana sifa gani katika kuona kwake. Muislamu khalas, hatujui kwamba la naarifu lahu mufassiq, hatujui ana jambo la maasi ya waziwazi ameshikamana nalo, khalas, huyu takubaliwa kauli yake. Na haswa jamanini Waislamu, kauli ikija kutokamana na kadhi hatuna haja kuitafiti, huna haja kuitafiti, moja kwa moja tukua. Kauli ikija kutokamana na kadhi haina haya. Kauli imekuja kutoka na chief kadhi, hata si kadhi, chief kadhi, kadhi alqudha, ilikuwa haina haja kuitafiti. Ila mimi nataka kuwathibitishia tu, tulofunga haina wasiwasi, haina tena ni wajibu, ilikuwa ni wajibu sisi tufunge. Kadhi akishakutangaza haulizwi umethibitisha kutoka wapi, umemjuaje huyo mtu, umekaa naye wewe, sokoa sokoa sokoa, hakuna sokoa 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 nini? Ikiwa kadhi hamjui huyo, mtume pia alikuwa hamjui, wa ila haina maana ya suala wewe Muislamu, haina maana wewe Muislamu. Kwa hiyo tulofunga tusiwe na wasiwasi wowote kwamba pengine mtu aweza kuwa amefunga, lakini mbona nasikia mahala fulani hawakufunga, nasikia watu fulani hawakufunga. Ni ijtihadi yao, wao wafanye watakalo, lakini na walikubali wakati watakapotangaza wao na umma ukawakataa. Hili walijue vizuri. Leo Chief Kadhi amekataza, wametoa tawili hizi na hizi, kuna na kesho wao watatangaza, umma ukiwakataa wasilaumu. Kama nyinyi mulimfanya Chief Kadhi amekosa na nyinyi mkikosolewa mkubali. Msiseme leo mbona hutupinga. La, la, la. Jambo sawa sawa, wewe umeona sawa ni kutofuata, na mwingine akiona sawa kutokufuata pia wewe ni sawa, kwa sababu kulluna radun wa mardudun illa sahibu hadhihi alhujra, kila mmoja aweza kukubaliwa anaweza kurudishwa ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndo neno lake halirudishwi. Mwenyezi Mungu atatutakabalia sisi tulioanza mbele, na wao watawafikia watakaokuja, tukutamane inshallah, asaidi iwe pamoja. Ibada, mada yangu mimi leo ilikuwa ni kuelezea jamanini, tusitukue ibada ni mujarradi ya ada. Yaani sisi twafanya ibada ni kwamba ni ada, twatakiwa, tumefaradhiwa kusali, tumefaradhiwa kutoa zaka, tumefaradhiwa kufunga, tumefaradhiwa kuhiji, lakini hatuangalii athari zinaopatikana katika hizi ibada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia wama khalaqtul jinna wal insa illa, tuweze, si kwa ajili hakutuumba kwa ajili tuabudu. Manake atakayekuwa hakuabudu kwa Mwenyezi Mungu hakufikisha malengo yake, au sio? Ukisema wama khalaqtul jinna, sikuumba majini, wal insa, na binadamu, illa liyabudun, illa kwa ajili waniabudu. Kwa hiyo asiabudu takuwa amepitisha patupu malengo ya Mungu. Ila tuweze kwamba sisi tunao uwezo wa kufanya nini? Wa kuabudu. Umeabudu haya, hukuabudu, usije ukasema nilikuwa siwezi. Uweza Mungu ameuweka kwetu, uweza wa kuabudu Mungu amefanya nini? Lakini hizi ibada alotuwekea, ambao sisi ametaka, ametupa uweza wa kuweza kuziabudu, ameziweka kwamba zina athari ya kuonesha kwamba wewe kweli waabudu au huabudu. Leo mfanyikazi ya kazi aina yoyote apenda ajue natija ya kazi yake, wa ila kungekuwa hakuna maspekta sijui wengine kisha nini mwaitaje wale wenye kufuatilia fuatilia, ha? Supervisor na wengine watajeni leo, huzushwa tu kukawekwa huyu humfuata huyu, huyu kamfuata huyu, huyu kamfuata huyu. Yote haya nini? Kutaka kujua natija ya ile kazi yangu. Je, ina natija fulani?
Yale malengo ambayo kwamba mimi nayataka katika kazi hii nayafikia? Je, nayapata? Mi huona wateja hungia wingi, mi huona gari usafiri kila siku tele, lakini kiangalia zitabu za senti hakuna kitu. Aina alkhalal, tatizo liko wapi? Mi huagizia mali kila siku Dubai, yakaletwa kontena kwa kontena, mwisho wa mwezi kipiga hesabu patupu, huzanyiwa nani? Hutolewa sadaka tu. Kwa hiyo kila anayefanya jambo lazima ataka kujua natija ile yafanyayo. Sisi tuabudu. Je, hizi ibada hazina natija kweli? Basi tu zimewekwa na la hash. Hakuna ibada aliiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila Mwenyezi Mungu ye mwenyewe kaelezea natija yake. Haswa tukija kwenye hizi ibada nne, manake nguzo tano, tuje kwenye hii nguzo, hizi nguzo nne. Nguzo tano, yani ya kwanza shahada la ilaha illallah, nayo pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuweka hii la ilaha illallah ila ina natija yake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, man qala la ilaha illallah mukhlisan min qalbihi, natija dakhala aljanna. Yoyote atakaye kusema la ilaha illallah, lakini si kusema kwa ulimi tu, mukhlisan min qalbihi, iwe kwa ikhlasi ndani ya moyo wake. Sasa nitaisema vipi kwa ikhlasi? Yani niseme la ilaha illallah, sivyo. Masahaba wakamuuliza, wama ikhlasuha ya Rasulullah, ni vipi huko kuisema kwa ikhlasi ni la ilaha illallah? Asema antahajizaka an maharimiha, ikukataze na yale makatazo yake. Ukikatazika na makatazo yaliyokatazwa na la ilaha illallah, maana la ilaha illallah la maabuda bihaqqin fil wujudi illa Allah, hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa ukweli, kwamba yeye astahiki kuabudiwa ni kweli, afaa kuabudiwa katika ulimwengu ila ni yeye Allah. Tujiulize sisi Waislamu, kweli twamwabudu yeye haqqa ibada, kumwabudu kisawasawa? Kumwabudu yeye, haki ya kumwabudu ni kutofungamanisha moyo wako ila na yeye, ni kutojua kwamba la nafia wala dhara illa hu, hakuna awezao kukunufaisha kwa lolote wala hakuna awezao kukudhuru kwa lolote ila yeye. Kwa hiyo muogope yeye tu, kwake yeye ndio yapatikana manufaa na kutomwogopa yeye ndio yapatikana madhara. Lakini leo ni wangapi mategemeo yao si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na pengine mtu akafurahi akasema, mimi sasa sina neno, alhamdulillah, na gari mbili. Yani akaona yeye mategemezi yake, akategemea sio sababu, akategemea ndio mategemezi yake. Na dalili ni kwamba lao yakipatikana na matatizo sema kuisha langu, ha? Kuisha langu, menimaliza, menivunda vunda. Kwa nini? Nitategemea wapi sasa? La haula wala quwata illa billah. Wewe husema kisha kila siku hasbunallah, yeye husema hasbunallah, kisha yeye huuliza yeye alaihi tawakkaltu. Kisha wewe umemsikia yeye hakutegemea kwa Mwenyezi Mungu, kwambia nitategemea wapi yeo? Ni wangapi wafili wao wakasema, sijui sasa ngome na ngome gani ya kuitegemea, hii ndio alikuwa ngome yangu. Subhanallah. Unaona, useme la ilaha illallah mukhlisan min qalbihi. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Ghazwat al-Ahzab, Da'thur alipomshikia upanga, man yamna'uka minni ya Muhammad, watu wote hawako, wewe umelala, mimi nimesimama, upanga mkononi mwangu, kuna mtu aweza tena kuzuilia mimi nisikuue? Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufikiria, hakuangalia kulia, hakuangalia kushoto, kweli hakuna mtu. Alimwambia Allah, Allah. Lakini ile Allah ilitokamana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kweli, ile Allah na upanga ukamwanguka Da'thur. Na ndio ile takbiri walikipiga Waislamu, ukamwona kila so kwa Muislamu hubabaika, lakini yeye upiga takbira 100 atakuangalia tu namna. Tatizo haliko kwenye ile takbira, tatizo liko kwa mwenye kuitoa ile takbiri, kusema Allahu Akbar. Kadri ya fungamano lako wewe na huyu Allah ndio kadri unavyoathiri nyoyo za watu wakati unapoisema Allahu Akbar.
Hiyo bado wengi katika sisi Waislamu twahitaji kufundishwa hakika ya qaulu la ilaha illa Allah mukhlisan min qalbihi. Na hizi mada hizi watu hawana haja nazo. Wewe ndo uzungumzie mada ma baina sura wa rukba, kila mmoja ana hamu. Lakini kujua hakikatul iman, mja atakiwa mategemezi yake ya ukweli yawe wapi, kuogopa kwake haswa aogope kitu gani? Leo angalia watu, kila mmoja nyumba imetiwa sengenge, haitoshi, imetiwa na mageti, imetiwa sijui na kufuli pia hatuziamini tena hizi, utafuta kufuli za ghali. Kama kwamba fallahu khairun hafidhan haifanyi tena kazi. Mtu kwambia usafiri, ukimuuliza bwana mtaani vipi? Kuna mlinzi baba huyo na kuna nambwa kali nimeweka. Ye hana fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin. Hakuna kabisa mbwa kali aeke sengenge, mbwa hupo akinofucha nyama, yeye ndo akakuwekeza mahali pa kufungua ni wapi? Lakini lao wewe ukawa kweli wewe wajua kwamba mimi kiwa ni kumwachia mlinzi nitamwachia yeye, astaudiuka Allah dini wa amanati wa khawatima amali. Hivi ndivyo alivyotufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faliyastaudi'i llaha ikhwanahu, awaachie Mungu watu wake, awaachie Mungu familia yake, awaachie Mungu ndugu zake. Hivi ndivyo alivyotufundisha. Lakini leo kwa hiyo kwanza tujiangalie kwenye la ilaha illallah, tuna hali gani na la ilaha illallah? Na Mwenyezi Mungu asema la ilaha illallah hisni wa man dakhala hisni amina min adhabi. Hii ni kaida hii. Yule aliyoko kwenye chama, walillahi almathalul ala, aliyoko kwenye chama cha serikali, serikali ikituma watu piga fulani wao, lakini mwambia bwana kuna fulani jamaa yetu, kuna fulani uko pamoja na sisi, au sio? Wewe msiguse yeye, huo tazamani, achana na yeye kwa sababu ameingia uko pamoja na serikali, si ndio? Kwa hiyo na Mwenyezi Mungu asema la ilaha illallah hisni, ngome yangu mimi ni la ilaha illallah, wa man dakhala hisni amina min adhabi, mwenye kuingia kwenye ngome yangu huyo ameaminika na adhabu yangu. Kijana alimuuliza babake, baba, vipi mimi naweza kuaminika na adhabu ya Mwenyezi Mungu? Akamwambia, mwanangu, ikiwa kuna mtu ana bunduki walenga watu, wataka sikupige, utafanya nini? Amwambia utajifita. Ikiwa ni hodari ajua sehemu za watu wanavyojifita, utafanya nini? Asema huna budi, basi nikusalimu amri. Akamwambia la, kuwa karibu na yeye ule mpigaji watu, yule apiga upiga watu, wewe nenda kaka naye takupiga. Kwa hiyo wewe ogopa adhabu ya Mungu, nenda kwa Mungu, hatakuadhibu. Na ndiye peke yake ambaye kwamba ukimwogopa uende kwake. Kawaida yoyote ukimwogopa utamkimbia. Aogopa polisi, enda polisi. Umeona mtu mbio, uenda wapi? Umeenda polisi. Kwa nini namuogopa polisi? Sasa wewe muogopa polisi, enda polisi. Aogopa simba, atamwendea simba, atamkimbia. Lakini amuogopa Mungu, humwendea Mungu. Subhanallah, ajabu. Sio mtu muone upita msikitini, mbona huingii? Mimi sitaki kumwogopa Mungu, siingii kwa Mungu. Kwambia wewe mrongo. Amuogopa Mungu, henda kwa Mungu. Alama kwa wewe muogopa Mungu, nenda kwake. Kwa hiyo ukiwa na karibu na Mwenyezi Mungu, ukiwa pamoja na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu asema man dakhala hisni amina min adhabi, aingiao kwenye ngome yangu khalas, huyo simwadhibu, kwa sababu uko pamoja na mimi. Kwa hiyo kwanza lazima tujue la ilaha illallah yafanya athari gani kwako wewe. Pili, angalia nguzo ya pili. Tumewekewa nguzo ya pili ni swala. Je, Mwenyezi Mungu ametuwekea tuje tuswali, turukuu, tuitadil, tusujudu, basi namna hii nini, wala hakuna athari yoyote ambayo yapatikana? Kwanza ukikaa ukiangalia as-sala, ma maana as-sala? Sila baina al-abdi wa rabbi. Swala ni fungamano baina yako wewe na baina ya Mola wako. Je, waweza kukifungamanisha kitu ambacho kwamba hakiwiani nacho, yani hakipei nacho? Utukue hii plastiki na hii chuma useme unataka kufungamanisha pamoja, inawezekana? Shati utafute plastiki kwa nini?
Kwa plastic, chuma kwa chuma. Sasa wewe hii swala yasema ni fungamano baina mja na Mola, ni lazima ile swala yako iwe ya kabili, yani ya kubali, imepea kwa swala itakao yeye Allah, ndio utakao umejifungamanisha na yeye. Wa ila ukiswali utakavyo wewe utakuwa waswali, lakini waungamanisha chuma na plastiki na haziwezi kuungamana. Shati ungamanishe chuma na chuma, au lazima uwe uhodari, utatumia modification wa hali ya juu sana. Kwa hiyo pangine mimi na wewe twaswali, lakini swala zile zina kasoro fulani, fungamano lake silo la kisawa. Tutalaumu mbona twaswali, lakini kumbe bado hatujaswali. Na hii imethibiti katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia sahaba, salli fa innaka lam tusalli. Na hii ni swala dhahir. Yule bwana alikuja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akaswali. Kwa bahati nzuri Mtume kila akimwangalia huyu huipiga na makanda tu, akamwita ndo swali fa innaka lam tusalli. Yule bwana akaswali tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mara pili, swali fa innaka lam tusalli. Yule bwana akaswali tena. Alipomaliza mara tatu akamwambia, ya Rasulullah, kaifa usalli? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, lao hungeniuliza ungeswali paka asubuhi na ukawa wewe hujaswali. Idha qumta ila salati. Ndo hizi nguzo zote za swala tunavyoelezewa. Kuswali ni kufunga, ni kupiga takbira Allahu akbar, ni kusoma Fatiha. Zilikuja kwa sababu ya huyu alipokosea. Alipokosea ndo akafundishwa moja kwa moja. Zikakusanywa nguzo zote. Walosema ni 17, walosema ni 15, walosema ni 13, wote wamezitoa kwenye hadithi hii hii moja. Kwa hiyo huyu alikosea swala dhahir, na ni wangapi wakosea swala batin? Manake ikiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia innamal musalli munaji rabbahu, anayeswali yuwaongea na Mola wake. Falyanzur ahadukum kaifa yunaji rabbahu, atazame mmoja wenu ataongea naye vipi, utazungumza naye vipi Mola wako. Mara ngapi wewe huja ikawa ni mtoto wako au nani yako au nani yako azungumza naye ukamwambia, bwana ukizungumza na mimi zungumza na mimi, sio zungumza na mimi huku ashika simu, huku afanya hili, huku afanya hili, au sio? Au haitokei hiyo? Hasa pengine ukiwa uko kwenye bosi, mbele ya bosi wako sasa. Sasa wewe bwana, mimi nazungumza na wewe maneno muhimu, wewe huko na simu, hebu weka kando hapa simu. Sasa wewe wazungumza na Mola wako kweli, wazungumza na yeye? Concentration yako iko kwake yeye? Au saatan fasaa, saa ingine wazungumza na yeye, saa ingine wamsalimia, saa ingine umsalimii, saa ingine wamueleza, saa ingine humwelezi, saa ingine ni hayo huko huko, enda huku akarudi huku. Mwingine ni kama kile kisa hukitoa sana mimi, yule bwana alomwambia imamu, bwana leo hukuswali raka 4. Imamu akamuuliza umejuaje? Akamwambia mimi kawaida nikifunga swala ile raka ya kwanza hutoka hapa mpaka Mariakani. Yaani mimi wako kwenye safari zangu niko ndani ya swala. Raka ya pili niko Voi. Raka ya tatu niko Mtito Andei. Raka nne ndo niko Mtito Andei, siatoka hoteli wewe umepiga salamu. Sasa mmeiwa yakini. Sasa umeona huyo ni mtu uswali kila siku, kumbe akiswali akiingia ndo ati yeye la haula. Na tuko wengi hatujuani. Tuko wengi hatujuani kwamba wakati mimi ninaposimama mbele ya Allah jalla jalalu, mwanzo lazima nijue aqifu baina yaday man, nasimama mbele ya nani na nitasimama kwa hali gani. Lazima wajua kitu huwezi kukithamini, huwezi kukipa kuliatak wewe mzima, ila ukikijua kile kitu kwako kina umuhimu gani, kwako kina ukubwa gani, kwako kina utukufu gani. Baada yake ya kutekeleza namna hii, ni tazama lile alolisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusu swala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Nabii Allah Musa, aqimi salata lidhikri. Ukiwa wewe utakuwa kuswali, basi swali kwa ajili yangu mimi, kwa ajili ya utajo wangu. Yoyote anayeswali si kwa ajili ya utajo wa Mwenyezi Mungu, Ima awe yeye ni mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu au awe yeye ni mwenye kutajwa na Mwenyezi Mungu, bado hajaswali. Mawili, uswali iwe wewe ni mwenye kumtaja yeye, wapenda kumtaja, wafurahi kumtaja, waona raha kumtaja, wasikia akitajwa, au iwe wewe kubwa zaidi. Ya salam, ya salam, yeye akutaje wewe. Wallahi lao tungejua raha ya kutajwa na Mwenyezi Mungu, nafikiri mtu hangelala tena. Yo, kuna watu wameweka rekodi tu kusema ametajwa na kiongozi. Utajwe Allah, Allah akutaje wewe. Na yeye katika hadithi al-Qudsi anena, man dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khairun min mala'ihi, atakaye kunitaja mimi fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi. Ukimtaja Mwenyezi Mungu peke yako kivyako vyako, naye Mwenyezi Mungu kutaja yeye kivyake vyake. Ukimtaja mbele ya watu, naye Mwenyezi Mungu kutaja mbele ya watu ambao ni bora kushinda wewe. Wewe sasa utataja mbele ya binadamu, yeye atakutaja mbele ya mitume, mbele ya malaika. Wewe utapata kumtaja Mwenyezi Mungu mbele ya hao? Huwezi. Na Mwenyezi Mungu hata asikutaje mbele ya yote, ile kuwa wewe utatajwa na Allah, fulani yeo ametajwa, nafikiri ungelisha watu wote wa Mombasa. Lakini twatamani, twajua umuhimu wake, na yeye ametukua ahadi. Na subhanallah, Mwenyezi Mungu akiahidi ni bora dunia iondoke, lakini asivunde ahadi yake. Ametuambia katika Qur'ani, fadhkuruni, ya lazima. Ukimtaja atakutaja, ukimtaja atakutaja. Na ndiyo katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu alimwambia mitume katika mitume, nafikiri ni Nabii Allah Musa, akamwambia mwambie yule mwenye laana zangu asinitaje, kwa sababu mimi nimetukua ahadi, anitajae humtaja. Kwa hiyo mwenye laana yangu akinitaja mimi humtaja kwa laana, huzidi kumlani. Subhanallah. Sasa wewe fikiria ikiwa mtu ni mal'un, akimtaja Mwenyezi Mungu, Mungu huzidi kumtaja kwa laana, huzidi kulaanika. Nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametukua ahadi, anitajao humtaja. Akinitaja kwa uzuri, humtaja kwa uzuri. Ikiwa yule nitajao hana uzuri, khalas, huwa ni laana juu ya laana. Sasa wewe angalia, swala ni dhikrullah, ni kumtaja Mwenyezi Mungu, na wewe hupata ukatajwa. Pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aqimi salata inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Hapa tutakoma sababu wakati umefika. Inshallah kesho niendelee tena nielezee athari za hizi ibada. Hii ni swala, nikuelezee athari ya saumu ni ipi, ujijue wewe wafunga ile funga iliyowekwa au wafunga kwamba wewe ni Ramadhani imeingia. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa.